Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Hapo nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Pia mabingwa mara 2 mfululizo akiweza kutoa kombe la FA, ukiweza kushuhudia mara ya mwisho aliweza kumpiga klabu ya Young African bao 1-0 pale kwenye mkoa wa Kigoma. Pia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa 2021-22 haikuwaza vyema kwa wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi wakaweza kumfulumisha vilago. Hapa tunazungumzia kocha mkuu Didier Gomes da Rosa kuelekea zake kule nyumbani kwao baada ya kuweza kupoteza mchezo muhimu kabisa wa klabu bingwa barani Afrika. Sasa unaambiwa kwamba Simba imeweza kumtangaza kocha mpya kwenye maganda yake. Hapa nazungumzia Pablo Franco kutoka kule Uhispania. Unaambiwa kwamba kocha huyu amewahi kukipiga timu moja pamoja na kocha wa Real Madrid. Hapa nazungumzia Zinedine Zidane. Pia ameweza kumpongeza baada ya kuweza kuchaguliwa kuwa kocha mpya wa Simba. Zinedine Zidane ameweza kuandika ujumbe wake pia. Kwa hiyo kocha huyu unaambiwa kwamba Mo Dewji ameweza kufunguka baada ya kuweza kumpata kocha huyu mwenye vigezo na sifa vyote ambavyo zinatakiwa na shirikisho la soka la Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Sasa nikusomee kile ambacho alichokisema Mo Dewji kama ameweza kutoa ahadi kwa mashabiki wa klabu ya Simba baada ya kuweza kuwa na mfululizo wa matokeo mabaya katika michezo kadhaa iliyopita. Sasa ngoja nikusomee kile ambacho alichokisema mwekezaji huyo kuhusiana na kocha huyo mpya ambaye ameweza kutajwa kuwania nafasi ama kurisi kile kiti cha Didier Gomes da Rosa. Sasa Mo anasema kwamba uongozi wa Simba, anasema nimekuwa kiongozi wa Simba kwa muda mrefu, nimeushuhudia wanasimba wakilia baada ya timu yao kufanya vibaya siku kadhaa zilizopita. Tumefanya tathmini ya kina na ya kutosha na tumeweza kuchambua majina yote ambayo tumeweza kuyapata ama yameweza kujitokeza kuweza kuomba nafasi ya kuweza kuifundisha klabu ya Simba. Ila ukweli tumempata mtu na tumepata kocha huyu ni anaweza na anajua nini ambacho wanasimba wanakihitaji. Tumeweza kumweleza lengo letu ni kuweza kutoa ubingwa wa Afrika pamoja na makombe ya ndani, na yote kaweza kutuhakikishia kwamba kila jambo linawezekana. Anasema kwamba kila jambo linawezekana na hayo yote yapo chini ya uwezo wake. Kwa hiyo ana imani kabisa ataweza kuwafikisha nchi ya ahadi. Hapa nazungumzia klabu ya Wekundu Msimbazi. E bana, wewe unadhani Mo Dewji matumaini na ambayo anawapa Wekundu wa Msimbazi kuhusiana na kocha mpya, unadhani haya ni ahadi ya kuwapa wanasimba sasa hivi ama wampe muda kuweza kutathmini nini ambacho yuko nacho kocha wao mpya? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.